Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile tunachokupatia. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kwenda vizuri. Naam, ndio hivyo tena, ngao ya jamii ishachukuliwa, mnyama Simba wa porini kashaichukua. Naam, Yanga ndio hivyo tena, na yenyewe ipo leo inacheza mechi yake ya kirafiki dhidi ya timu ya AFC Leopard ya Kenya. Na kama unavyojua timu ya wananchi wanakwambia mwekezaji mwananchi mwenyewe. Sasa leo kuna surprise ambayo Yanga itakuwa nayo, itaipitia siku ya leo. Yani wanakwambia leo kutakuwa na bonge la surprise, surprise kali sana ambayo Yanga itakutana nayo leo, kwani wale wananchi wenyewe, wananchi wenye noti, wananchi halisia, yani wananchi wenye mpunga, wenye pesa za kucheba watakutana leo katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha kuweza kuishuhudia timu yao ikiweza kufanya mazuri katika mechi dhidi ya AFC Leopard ya Kenya. Naam, watu wengine tunaowazungumzia sio wengine, tunazungumzia bilionea Rostam Azizi atakuwepo leo akishuhudia mechi ya Yanga dhidi ya timu ya AFC Leopard. Yani hii ni mechi ya kirafiki. Naam, amethibitisha hilo yeye mwenyewe kwa kusema kabisa kwamba leo ni weekend, na ili kuwapa hamasa wachezaji wa Yanga anatakiwa awepo aone mpira Yanga inachezaje. Naam, ukiachana na mchezaji ukiachana na bilionea huyo mwenyewe Rostam Azizi, wanasema Yusuf Manji atakuwepo yeye, na yeye atakuwepo katika kuisapoti timu ya Yanga kuhakikisha kabisa kwamba inafanya vizuri msimu huu wa mwaka 2019 2020, na anasema ili kuhakikisha kabisa kwamba inavuka hatua ya robo finali ya CAF Champions League kama walivyofanya Simba. Yeye mwenyewe anatakiwa aoneshe jinsi gani anaweza kuwapa sapoti manually badala ya hata ya kuongea tu katika vyombo vya habari. Yusuf Manji anasema itakuwa furaha pale atakapokutana na Rostam Azizi ambaye ameonesha naye nia dhahiri ya kuwekeza katika timu ya Yanga, na yeye amesema mpango wake ni kuhakikisha kampuni yake ya Quality Group inaweza kuwekeza katika timu ya Yanga. Na Yanga anasema sasa kwa sasa kwa sababu wananchi wameungana, Yanga itakuwa moto moto wa kuotea mbali, kwani kiukweli kila mtu atakayekatiza mbele yao, na anasema wataanza leo kuonesha show, kwani AFC Leopard anasema hawawezi kutoboa hata kama ni mechi ya kirafiki. Na anasema kiukweli saizi mtu atakayeweza kuisumbua Yanga hawamuoni, kwani Yanga ni ya kimataifa, Yanga ni ya wananchi, timu ya mwananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe. Funga kazi, kusanya kijiji hiyo.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.